Mtazamaji, ni Jumatano nyingine njema ambapo tunakutana tena kwa kipindi Mwanamke Ngalacha, kipindi cha runinga ya Magharibi cha kila siku ya Jumatano saa 1 usiku hadi saa 2, kipindi cha wanawake, wanawake ambao wameleta tofauti katika jamii. Hii leo mie nina furaha na vile vile kutangamana na mwanamuziki tajika, mwanamuziki wa nyimbo za Injili ambaye anajulikana kama Gloria Muliro. Wengi mnamjua, wengi mmeuliza maswali, lakini hii leo nimefurahi kuwa naye Gloria Muliro ambaye atakuwa anajibu maswali mengi sana ambayo mmekuwa nayo kumuhusu. Gloria, karibu sana katika studio zetu.
Nashukuru kunipa fursa hii.
Asante sana kutenga kwanza muda wako.
Ah, mhm.
Mie najua wewe ni mtu ambaye una shughuli zako mingi sana. Na unajua kukutana na wewe na kukubali kukaa chini na tufanye na wewe kazi ni inaonyesha wewe ni mtu ambaye unajua maana ya kukaa na watu na kufanya kazi na watu.
Kweli. Mm. Mm. Mm.
Gloria, kwanza Gloria ni nani?
Mhm. Gloria ni mwanadada ambaye unaongea naye sasa hivi. Ni mwanadada ambaye ameokoka. Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Mimi ni mtumishi wa Bwana, ni mhuduma kupitia kwa nyimbo za Injili na ni mlezi wa vipawa, ni mlezi wa watoto, ni vitu vingi, ni mwanamke ngalacha.
Ndivyo, mwanamke Ngalacha ndio sababu umekaa pale mahali ulipo.
Aha.
Gloria anatokea wapi?
Mimi nimezaliwa huku magharibi, ninatoka mahali panaitwa Ebutongoi.
Tongoi.
Ebu, Ebutongoi, Ebutongoi, Ebutongoi Emanyinya, yani mimi ni Omunyole Lichina.
Ebutongoi. Ebutongoi ni wapi huko? Omunyoli. Original.
Kuna mtu ameelewa hiyo Omunyole Lichina ni nini?
Na ndio wanatazama sana pia.
Na ndio tazama. Kwa hivyo mimi nimezaliwa Bunyore. Bunyore iko Vihiga County. Nimezaliwa kule, nikalelewa kule. Huko ndiko natokea.
Wazazi wako huko?
Wazazi hawapo, wazazi walilala salama.
Pole, ndio mambo ya dunia tena.
Mama aliaga zaidi ya miaka 30, baba aliaga miaka karibia 4 hivi.
Pole. Dada na ndugu wanachukulia aje mambo yako ya muziki?
Wapo. Yani kama kuna ile support ninapata kubwa inatoka kwa jamii yangu.
Ndivyo.
Najua wanatazama saa hii Muliro family, nataka niwaambie asanteni sana kwa upendo na support na maombi yao imenishikilia sana.
Gloria, hapo awali tulipokuwa tunaanza mahojiano umesema wewe ni mlezi wa vipaji. Ukisema mlezi wa vipaji, kuna yule mtu anataka kujua zaidi, unamaanisha kitu gani?
Unajua, kusema ukweli, kuna mahali ambapo ama vipindi ambavyo mtu unapitia na ukishajifunza ungependa kufunza mwingine, ungependa kushika mwingine mkono, sababu kuna kitu unajua, kile kitu unajua na unaona kuna mtu hajui, kuna ile furaha ya kumsaidia pia naye ajue ili afike mahali fulani. Kwa hivyo mimi hufurahia sana, by the way. Wale watu wako karibu na mimi watakwambia mimi hupenda sana kuona mwenzangu ambaye anaimba na ako pale chini anang'ang'ana, huwa napenda kumuonesha kile ninajua. Sijui kila kitu, hata mi bado najifunza, lakini kile najua kenye mwingine hajui, huwa napenda sana kushare. Kwa hivyo kwa njia hiyo najipata ninalea vipawa.
Sana sana unalea wale ambao tayari wako katika ile ulingo wa sanaa. Unapata kuwa kuna ule mwanamuziki ambaye tayari anajulikana. Unalea watu kama hao ama unalea mtu kutokea ile wanasema chekechea?
Kuna viwango tofauti. Kuna wale wa chekechea, kuna wale ambao nimetembea na wao na nimeona wako mahali fulani, na wengine sio lazima ati nimefanya nao kolabo ndio ionekane.
Ndivyo.
Kuna kulea, kuna mambo mengi. Kolabo ni mojawapo, but kuna njia zingine nyingi. Kuna watu nimeenda nao studio, nikasimama nao, nikawasaidia kupanga nyimbo zao, nikawasaidia kuandika nyimbo zao, nikasimama kwa microphone nikaimba, nikamwambia basi njoo urudie vile nime. Hiyo ni baadhi tu ya njia za kulea. Na kuna pia wale wasanii ambao pia wako kiwango fulani, pia nimefanya nao collaboration fulani. So hiyo siwezi sema ni kulea per se, ni maybe tu kufanya kazi pamoja. Lakini basically kulea ni kazi napenda.
Ndivyo. Labda ningeuliza kama una mahali umeanzisha kama chuo, shule hivi ambapo watu wanakutana kusoma, ambapo watu wanakutana na unawaelezea zaidi juu ya maisha, ama hii ni unapanga tu na mtu mnakutana alafu unamsaidia?
Kupata center kama hiyo iko mpangoni, lakini mara nyingi nimeenda kwenye vyuo, nimeenda mahali, kwenye mikutano tofauti, nimeitwa hata kuzungumza na wanadada, Nimefanya hivyo mara nyingi, lakini sasa yangu mwenyewe ya kutengeneza kitu kama center iko mpangoni.
Ndivyo. Gloria, kuwa mwanamuziki kama wewe ambaye umekuwa nitajika, sio tu hatutasema magharibi mwa Kenya, tutasema ni ulimwengu mzima, kwa sababu mziki yako inasikika kila mahali.
Yeah.
Je, ulianza mziki lini?
Muziki kwanza kihuduma ilianza mwaka 2001.
Ndio.
Ila kukua kwetu, tangu tuzaliwe kukua kwetu, tumekuwa tu tukiimbaimba. Tunaimbaimba marako, tunaimba marako, Krismasi, nini, nini, nini.
Nyumbani tu. Ile tu ya nyumbani.
Unajua ile tu ya nyumbani, ile ya kanisani, ile ya Sunday school, eh?
Okay.
Tunaimbaimba tu. Then nilikuwa na ile kupenda nyimbo. But sikujua, sikujielewa, sikuelewa ni nini niko nacho. Unaelewa? Na niseme nimezaliwa kwenye familia ambayo ni waimbaji. Mama, baba, ndugu zangu ni waimbaji.
Oh.
Kwa hivyo ni kitu ambacho kiko kwa damu na sikujigundua mapema. So wakati niliokoka nikaanza kutamani kutumika na nikaanza kuuliza Mungu ni nini nitafanya. Na Mungu polepole akanifungulia platform ya kuanza ku exercise hiyo gift. Ndio nikajua kumbe ninaweza kuimba, kumbe niko na hii huduma ya uimbaji ndani yangu. Kwa hivyo nikaingia praise team kanisani, nikaendelea kujifunza pale, nikaendelea kuimba kwenye band, nikajifunza. Unajua, ni siku hata najua kuimba na band, sijui drum set ni nini, sijui sasa nikajua kumbe kuimba sio kuimba tu, kuna kuimba kwa beat, kuna kuimba kwa key, kuna kuna drum roll, kuna guitar, kuna nini.
Wacha. Sababu unaona tu wewe unaingia mahali unapata tu zimepangwa pale. Si kuimba. Aha. Aha.
So kila kitu kina kazi yake na kuna vile we kama mwimbaji lazima ucoordinate na hizo vitu zote.
Kila kitu kina kazi yake. Aha.
So ilikuwa ni wakati nikianza sasa hiyo 2001 nikaanza kujifunza polepole na nikafika mahali.
Ulikuwa labda na mwalimu ambaye anakufunza ama ni nani alikuwa anahakikisha?
Nilikuwa na mlezi, nilikuwa na walezi wawili hapo kwenye band.
Ulikuwa na mlezi? Ndivyo. Aha.
Mmoja, yani unfortunately wote wawili wameaga. Mmoja aliaga mwaka jana, maarufu sana, mpiga gita maarufu sana alikuwa anaitwa Isese. Roland Isese.
Ah, yeah.
Isese alinilea kusema ukweli. Isese alinikemea, Isese alikuwa mkali kwangu, Isese alinifunza na uzuri mimi naye nikawa na ile teachable spirit. Nikawa mwepesi wa kufunza because niko nataka kujifunza pia mimi. So Isese alinifunza na alikuwa na mwenzake alikuwa anaitwa Stanley Mtambo, yeye pia aliaga. Walinishikilia.
Gloria, nini ilikusukuma kuimba? Unajua sisi kama vijana tunaona sana sana wimbo ambazo zinauza ni zile wimbo za dunia. Mtu anataka akitoa wimbo ya dunia ambayo inaongea juu ya mapenzi, anaona nitauza zaidi. Lakini nini kilikusukuma kwa hiyo wakati na ukaona kuwa ukiimba nyimbo za Injili ndio inakuwa sawa zaidi?
Mimi wakati nimeokoka na Kristo akaingia ndani ya moyo wangu, na nikaanza kuona yale mambo Mungu amenifanyia. Kabisa lazima tu ningemwimbia Mungu ambaye amenipa hii sauti. Ningemwimbia Mungu ambaye amenipa huu mwito. Unajua? So hata wale wanaimba nyimbo ambazo si za Mungu, hiyo kipawa hawakupewa na mtu mwingine, walipewa na Mungu.
Na Mungu tu ndiye iliingia tu.
Ni wao tu wameamua tu kuimba vile Lakini mimi ni njia ya kumshukuru Mungu kwamba Mungu, hiki kipawa umenipa nitakitumia kukutukuza wewe uliyenipa.
Wataimba.
Kwa hivyo ndio maana ninasimama na kumtukuza Mungu, maana ni yeye ameniita.
Kuna shule ambazo zinafunza muziki. Unapata mtu anakuambia mimi nilienda shule na nilisoma karibu miaka yangu 10. Je, Gloria Muliro alienda shule ya muziki?
Mimi sijaenda shule ya muziki.
Tuambie ni vipi ilikuwa sasa na saizi unaonekana ni kama wewe hata ndio mwalimu wa muziki sasa.
Sijaenda shule ya muziki.
Ndivyo.
Nimesimama kwa neema. Na nafikiri ile bidii ambayo nilikuwa nayo, unajua wakati nikianza nilikuwa na ile desire. Inaitwa nini kwa Kiswahili desire? Nia.
Ndio,
Nia, nilikuwa na ile nia ya kuimba na kusonga kiwango fulani. Kwa hivyo mimi sikuwa nakosa practice. Na nikaruhusu wale walimu ambao walikuwa pale kunifunza. Na nikafungua mawazo yangu ili kujifunza. So the more nilienda practice, najifunza nini nini, naimba kwa band, nikajifunza mambo mengi. Unajua? So mimi sikuenda, maybe hiyo band niseme sasa ndio ilikuwa shule.
Ndio ilikuwa shule,
But siwezi sema sasa nilienda sasa shule shule, music school, But no, nimejifunza, nimefanya practice every time na in that way nikakuwa better, nikajifunza to where I am.
Ukakaa kwa darasa ukasoma.
Na baadaye unajua wanasema saa zingine, leo nimekuwa nasikia taarifa zinasema kuwa tulienda Gumbaro tukasoma. Baadaye ungependa kurudi katika darasa na useme now that nilikuwa na neema na nikaweza kusoma, lakini sasa hizi nataka kurudi kwa darasa ili niweze kusoma zaidi. Ungependa hivyo?
Ningependa kusoma zaidi. Ingawa kwa sasa niko shule, lakini niko shule ya theolojia.
Aha.
Niko shule lakini niko shule ya theolojia. Na hii ndio ni kitu nilitamani kwa miaka mingi, muda mrefu nikaa najiambia siku moja nitaingia shule ya theolojia. Not kwa sababu haswa ninataka kuwa mchungaji, but ile tu tamanio la kumjua Mungu zaidi, kujua neno zaidi, kukuwa more equipped kama as a lady. Because ndio uweze kuwa mwanamke ngalacha na uweze kuleta tofauti kwa maisha ya wanawake wengi, lazima pia wewe uendelee ukijiboresha.
Ngalacha.
Na ndio maana mimi ninathamini masomo, ndio maana nimerudi shule, and who knows, maybe after this nitarudi kwa shule ya muziki.
Hivyo tena, si ndivyo?
Aha.
Gloria, wewe umesomea taaluma ya ualimu na saa hizi naona mziki, kimziki umebobea.
Aha.
Labda wewe ni mwalimu kando kando unafanya kazi za ualimu, ama ulisema haya, nilisoma ualimu, nililipa pesa zangu shuleni, lakini mimi nimeamua kusoma muziki kwa sababu muziki inalipa zaidi kuliko ualimu.
Mimi nilifanya walimu ndio, na nikafanya walimu, nikafanya shuleni kwa miaka kadhaa. Lakini kwa sasa sifunzi shuleni haswa, sifunzi darasani haswa, but ninafunza, okay, kama kanisani niko kwenye department ya watoto, kwa hivyo mimi hufunza watoto. In fact hata nikiwa shuleni nilikuwa napenda kufunza watoto. Kwa hivyo ninafunza ndio, lakini nafunza kwa njia tofauti.
Oh, ile tuseme kama watoto wa Sunday school wanakuja, wewe unawafunza.
In Sunday school haswa. Haswa.
Nyimbo zako unazipata vipi?
Nyimbo zangu nazipata kwa njia nyingi. Kuna wakati ninaweza kuwa naomba nikapata wimbo. Kuna wakati naweza kuwa natembea barabarani, wimbo unakuja kwenye roho yangu. Mimi mara nyingi silali nikaota wimbo.
Aha. Unajua kuna watu wengine wanasema mimi nililala nikaota beat ikakuja, nikaamka nikaandika beat na hata nikachukua nikaweka kwa simu yangu nikarecord na vile niliamuka nikatengeneza wimbo.
Kuna watu kama hao, lakini mimi kwangu sio kawaida niote wimbo usiku.
Ehe.
Maana kuna nyakati nilikuwa nalala naota, lakini nikiamka wimbo inapotea.
Unapotea.
Sasa nikaomba tu Mungu vile alivyo mwaminifu, nikamwambia Mungu tafadhali naomba unipange nyimbo mchana wakati naweza kumbuka.
Na hivi akakupa.
Na Mungu akanisaidia, mimi siotangi nyimbo.
Na inakuja vipi? Okay, hapo unajua ile ndoto tutasema ndio maybe utaamuka uanze kuandika na urecord na uamke asubuhi ile beat bado imebaki. Okay, hiyo mchana ikikuja, wewe unafanya vipi?
Nachukua simu. Maana niko na simu, nina record kwa simu. Na tuseme kwa mfano niko mahali kwa crowd hivi, nitajitoa kidogo, niende ni record alafu nirudi kwenye mkutano. So alafu pia unajua hii maisha. Maisha inatupatia tu everywhere I am, environment. You look at kila mambo inafanyika kwenye society saizi, unapata tu ujumbe.
Ndivyo.
Unapata ujumbe wa kuambia watu. Unajua? Unapata ujumbe wa kuweka kwenye wimbo. So mara nyingi kila mahali nilipo, kuna mambo huwa ninaona, then ninapata inspiration ya wimbo fulani. Niko na inspirations tu nyingi ambazo nafaa nikae chini sasa niandike hizo nyimbo. Wakati mwingine ninaamka asubuhi, popote nilipo, wimbo unanijia tu, hivyo ndio narudisha ilikuja.
Narudisha.
Narudisha ilinikujia nikiwa kwa gari, nikiwa kwa jam, ikaja hivyo, nikaanza kuimba. Nakumbuka hiyo wakati nililia machozi sababu huu wimbo.
Ulikuwa unafikiria nini? Kwa sababu unajua hiyo wimbo ukiimba yani inamaanisha kweli kuna kitu ambacho kilikuwa kweli kimekugusa. Ndio sababu ulikuwa unaimba.
Wimbo ulikuwa wangu anyway. Kuna kipindi tu nilikuwa nimepitia kigumu, lakini Mungu akanihakikishia kwamba atarestore.
Ndivyo.
So huu wimbo ulipokuja, unajua wimbo ulikuja na uzito. Sijui kama umewahi mahubiri mpaka ukalia.
Yeah, unasikia yani mpaka unajiuliza ni ukweli ama inakuwa tu na feeling ingine, yeah.
Kitu kama hiyo. So ile wakati wimbo ulikuja sikuwa nalia ati sasa ile huzuni, yani ile uzito yenye wimbo ulikuja nayo mpaka mimi mwenyewe ukani overwhelm.
Ukajua hiyo ni message
Unajua? Nikajua na wacha nikwambie, huu wimbo umelilisha watu.
ndivyo. Si uongo.
Wimbo umelilisha watu wengi sana.
Kwa hivyo hiyo ilikuja hivyo. Alafu hata yenye nimerelease mpya hivyo ilikuja tu. A few weeks ago nikaamka tu na wimbo inaimba kwa mawazo yangu. Hiyo chorus inaimba tu kwa mawazo yangu hivyo hivyo. So mimi nyimbo zangu huja tofauti na inspiration. Inspiration ni neno la Mungu lenyewe na hali tu ambazo wanadamu unapitia. Kuna nyimbo zingine nimeimba, my sister, watu wanazisikiza wananiambia huu wimbo uliniimbia mimi. Uliniimbia mimi. Ukweli ni kwamba wakati tunaeka hizi experiences kwa wimbo, unapata kuna mtu anafikiria ni yeye peke yake anapitia hiyo. But wakati atasikia kwa wimbo, atajua haya, kumbe siko mwenyewe. Kumbe kuna watu wanapitia hali kama hiyo.
Gloria, kurudisha tu nyuma kwa dakika moja, hiyo wimbo unarudisha. Ningependa tuimbie tu ile part ambayo wewe mwenyewe hata ukiimba inakuguza mpaka unajua kweli hii nimeishika.
Ewa.
Hapana chapane.
We, hiyo inakuwa mtihani ngumu bwana.
Hapana.
Kwa sababu wimbo kila sehemu ni nzuri.
Hapo hivyo. Ndivyo, ni nzuri yote. Lakini unajua kuna ile tu sehemu yenye hata wewe mwenyewe ukiimba ukifika hiyo part unaona kweli hapa kweli nimeguswa.
Labda tu ndio mwanzo wa wimbo. Abudiwa Bwana, tukuka Bwana, heshimika Bwana, tukuka milele. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Unayotenda hakuna mwingine awezaye tenda Baba. Unarudishia watu miaka yao waliopoteza. Anarudisha.
Ni message kweli na inashika na inamaanisha imerudisha.
Amen.
Hata nikikuona wewe najua imerudisha.
Kabisa.
Gloria, ulianza kuimba ukiwa kanisa na saizi tukiona maisha yako yamebadilika sana. Inakuwa vipi umevuka tu kutoka mahali pamoja hadi mahali pengine? Siri ni nini?
Sina uhakika kama nimeelewa hiyo swali, but sijui kama unauliza usiimbi tu kanisani.
Ulianza kuimba kama uko kanisani. Umeimba kama uko kanisani, uka grow kama uko kanisani kama mtoto mdogo.
Aha.
Lakini saizi from nowhere umegrow, umekuwa unaimba mahali tofauti, unaimbia watu tofauti.
Yeah.
Siri imekuwa nini?
Yeah. Siri ni bidii. Bidii. Tia bidii kwa kile chochote unafanya. Because bidii yangu dadangu na neema ya Mungu of course. Bidii na neema ya Mungu ndio imefanya sasa hivi si Kenya tu inanijua, si Afrika Mashariki tu na si Afrika tu, dunia nzima.
Dunia nzima ndivyo.
Unajua? Na ndio maana sasa hivi hata naweza pata mialiko kutoka Europe, kutoka wapi, napata mialiko kama hiyo na kwa neema ya Mungu nimefika kule na nikapeleka injili kule. Unajua? Kwa hivyo ile bidii imenifanya kile nimebeba kimejulikana. Na kuna watu wanakihitaji. Kama ningenyamaza ama kama singetia bidii na kama singemhusisha Mungu, singekuwa nimefika mahali nimefika. But kwa sababu ya ile kumhusisha Mungu na kutia bidii, ndio maana kile kiko ndani yangu, ile nuru, the Bible says let your light shine. Ile light ambayo iko ndani ime shine, na ndio maana ninapokelewa vile napokelewa.
Kufikia sasa, unajivunia kuwa uko na album karibu ngapi hivi na nyimbo ngapi? Unajua kila album ina nyimbo zake.
Album ni karibu 6 sasa na nyimbo ni zaidi ya 50.
Ndivyo.
Ndio maana huwa naambia watu, kuna mtu anaendanga YouTube yangu anasikiza wimbo mwingine anasema, mbona hii sijaisikia? Sijaisikia huu wimbo.
Sababu ni nyingi mno.
Sababu ni nyingi, na unajua wakati tunatoa album huwezi leta nyimbo zote zote zichezwe. Si rahisi sana nyimbo zote zitapata airplay. But ukweli ni kwamba niko na nyimbo zaidi ya 50. Na mtu akienda YouTube ya Gloria Muliro utashangaa kuona nyimbo zingine hapo ambazo hata haujaisikia. Na ni nyimbo ambazo zimebariki watu pia.
Zote zinagusa watu. Na Gloria, mwelekezi wangu anaelezea kuwa ni wakati wetu wa kupumzika hapa studioni, na kwa mtazamaji ni kipindi Mwanamke Ngalacha, lakini kwa muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunarejea na Gloria ili atuelezee zaidi. Wengi wanaulizia kuwa wanataka kujua hadithi ya Gloria, jinsi Gloria alitoka kutoka chini hadi akafika mahali alipo. Hayo yote yanakuja katika awamu yetu ya pili, lakini kumbuka hiki ni kipindi Mwanamke Ngalacha, kipindi cha runinga ya Magharibi kila siku ya Jumatano saa 1 usiku hadi saa 2. Hata wewe ukitaka kuwa mahali ambapo Gloria yako, tuma ujumbe mfupi kwa nambari 0720823068. Hata pia waweza piga simu ili wewe pia ukuwe mahali Gloria hapo na utuelezee hadithi yako na uwe mwanamke Ngalacha. Nitapumzika kwa kifupi, lakini usisonge mbali, narejea kwa muda usiokuwa mrefu.
Kwa jina la Yesu.
Nasema yote niliyopoteza
Narudisha, narudisha,
narudisha, yo, yo,
narudisha kwa jina la Yesu.